Kwenye Muungano ni timu nne kutoka kila pande. Kwa hiyo na nne ambazo zinacheza, bahati nzuri zote ni ligi, Zanzibar ligi, Muungano ligi. Ni interval yetu kubwa baina ya sisi na Simba, baina ya sisi na Yanga, lakini that is a football. Kwa hiyo lolote ile ambalo linawezekana, yule ambaye ameamka vizuri anaweza akaamua mechi. Kwa hiyo sasa siwezi kusema kitu, lakini si, kwa maana yake tunaruka kikwazo pale tutakapokikuta. Kwa hiyo tutajua nani tutakayepangiwa, ndo tutajua namna gani ya turuke hicho kikwazo. Kwa sasa siwezi kumzungumzia Simba, Yanga, lakini tukishapangiwa Simba na Yanga, maana yake hicho ndo kitakuwa kikwazo chetu, tutakiruka hapo tutakapokikuta.
Takiruka?
Hapo tutakapokikuta. Mimi sina kisasi na KVZ kwa sababu wakati wanacheza hiyo mechi ya kwanza binafsi mimi sikuwepo, kwa hiyo mie sijui mafunzo, lakini mimi sina kisasi na KVZ, lakini tunachoamini hatutaki kufungwa. Kwa hiyo na KVZ anaenda kutafuta ubingwa. Bahati nzuri sie tuna confidence. Ukishakuwa hauna unachokitafuta, maana yake confidence yetu lazima itakuwa juu. Kwa hiyo KVZ aje tu, sisi tunamsubiria, na bahati nzuri tutamuonesha ambacho tulichokuwa tunacho, lakini Jaku hatakuwa sehemu ya mechi ya Jumamosi kwa sababu jana wakati tunafanya mazoezi amepata injury, ndio maana unamuona leo yuko nje na ameumia goti. Sasa tunamsikiliza daktari atasemaje, lini arudi. Lakini jana daktari alishauri Jaku apumzike, hajaniambia apumzike kwa muda gani, lakini tutamsikiliza maendeleo yake kutoka na daktari atakavyosema. Na tunapaswa kujivunia kwa sababu Mafunzo ilikuwa katika mstari mwekundu na kwenye mechi 9 tumeiondoa. Sasa tunapaswa kumshukuru Mungu, lakini tunapaswa kujivunia na hicho ambacho tulikuwa tumekipata.